Na siku moja baada ya kaunti ya Makueni kuorodheshwa na mkaguzi wa bajeti Bi Margaret Nyakang'o kama miongoni mwa kaunti 10 nchini ambazo zilitumia kiwango kidogo sana cha pesa zake za maendeleo, wananchi katika kaunti hiyo sasa wanaibua maswali huku wakiitaka serikali ya kaunti hiyo kuwajibika kikamilifu hususan kwenye fedha hizo za umma. Stephen Nzioka ana mengi zaidi kutoka maeneo hayo.
Licha ya gavana huyu wa muhula wa kwanza kuelezea bunge ya kaunti hiyo utendakazi wa serikali yake wiki 3 zilizopita, ripoti ya mkaguzi wa bajeti Margaret Nyakang'o kuonyesha Makueni ilitumia shilingi milioni 1.3 kwa maendeleo kati ya shilingi bilioni 1.1 iliyopokea kati ya mwezi wa 7 na Septemba inaendelea kuzua manunguniko.
Jambo la kwanza, wakati anaenda hata kwa mazishi, anaita maminista wake wote, magari 10 na kitu, anaita county secretary, anaita ma chief officers, anaita ma directors, anafuatwa na magari zaidi ya 40 akielekea tu kwa mazishi. Hayo magari yote yanawekwa mafuta, au staff wote lazima wapewe ma allowances. Sasa pesa za kufanya maendeleo ndio zimepotelea kwa hizo starehe za Mutula na wafanyikazi wake. Hayo mambo ndio tunajaribu kumshurutisha, ndio tumlazimishe afanye kazi vilivyo.
Ripoti hiyo inaarifu zaidi kwamba kati ya fedha hizo ambazo kaunti ilipokea kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa serikali wa 2023-2024, kwa kila shilingi moja iliyowekezwa kwa maendeleo, shilingi 845 zilitengwa kwa matumizi mengine ikiwemo kulipa marupurupu ya wafanyakazi wa kaunti.
Na ile tunataka kuhimiza governor, juu tumeona kaunti zingine kama Narok wametumia 33%, hata Kitui County iko mbele yetu kwa absorption rate ya mambo ya development. Hiyo tunapaswa kuangalia kwa kuuliza gavana wetu Mutula Kilonzo Junior aangalie vile department nyingi zitafanya kazi na zitie bidii ili mwenye nchi apate huduma zile zinatakikana, apate maendeleo na project zile zinapaswa kuwasaidia. Juu kama wameabsorb hizo pesa, inamaanisha hiyo pesa imeingiana na ile ya quarter 2, na hapo ndio tunaweza kuwa na shida ya kutumia pesa vibaya.
Those who are sleeping on the job, they must wake up and start working, because 0.1% is almost a no development for the county. While in other expenditures, other footage, they have really spent well. Why can't he emphasize on development and give development first priority?
Makueni ni mojawapo ya kaunti ambazo watu wamekufa maji kwa wingi kutokana na mafuriko, huku vifo vingi vikishuhudiwa baada ya watu kujaribu kuvuka mito sehemu ambazo zimekosa madaraja, huku suala la miundo msingi ikiendelea kutiliwa shaka.
We can only allow governors time at the point of transition, but not when they have already been in office for more than a year. Hakuna transition iko hapo. Tunaambiwa ati ni issue za kutengeneza bill of quantities, ni issue za kutengeneza mambo ya scope na planning na all that. Lakini masuala nyeti ambayo tunauliza, zile kaunti ambazo zimetumia hizo hela vizuri, kwani na wao hawakufanya hizo processes za procurement, za scoping, za planning? Kama hizo kaunti zilifanya hiyo kazi, kwa nini kaunti yetu ya Makueni haijafanya hiyo kazi? Kwa hivyo hayo mambo ndio tujaribu kuelezea watu wetu kana kwamba ni lazima tuwasukume hawa magavana wafanye kazi vizuri.
Sasa macho yote yanaangaza kwake Gavana Mutula Kilonzo Junior na bunge ya Makueni kuona kwamba kuna matumizi mazuri ya fedha yanayoendana na hali ya uchumi nchini. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Idara ya mahakama nchini imezindua rasmi kitengo cha